Tukiwa kwenye msimu ama tukielekea kwenye msimu wa sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kukaribisha kwenye kipindi chako bora kabisa, kipindi ukipendacho, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, nikiwa na timu yangu nzima tumetembelea leo katikati ya maeneo ya Mwenge sokoni. Ukifika Mwenge sokoni utakutana na gorofa kubwa lenye mfano huu hapa. Ukiangalia ni gorofa kubwa limeandikwa Jamirex Hotel. Huku ndio leo nimetia timu ili kuja kuona je, kwenye msimu huu wametuandalia nini? Je, kuna vyakula tofauti na mahoteli mengine? Hebu tuambie leo hapa kuna nini na nini na umetuandalia nini labda kule.
Tumeandaa vyakula ambavyo viko kwenye special kwa ajili ya season ya sikukuu. Vyakula vyetu zaidi tunatengeneza chakula cha kimataifa, international cuisine, lakini pia tunatengeneza chakula cha kiasili, asili ya Mtanzania au asili ya Kiafrika.
Mimi pamoja na maelezo yake mazuri kabisa, mimi nitakwenda kule jikoni ili kuona kuna nini. Hicho ndo kimenileta lakini iwapo utawahitaji basi namba za simu zipo zinapita, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanaoneje labda? Maana siku hizi hoteli zimeendelea kidogo.
Pia kwenye mtandao wa kijamii unaweza kutufollow kwenye Instagram, Jamirex Hotel Dar es Salaam, alafu pia kwenye Facebook tupo. Kwa hivyo karibuni sana.
Kwa mtu akiingia mna anaweza kufanya vyovyote.
Akiingia humo anapata Jamirex official log to Jamirex Hotel, Facebook na Instagram.
Kwenye Instagram Jamirex Hotel, kwa unaweza kufanya booking kule na kila kitu. Basi mimi na timu yangu tunaelekea jikoni, au sio bwana?
Yeah. Jikoni. Karibu.
Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze. Mimi nimeshaingia kilingeni, sasa tunamsubiri mwali mpiga ngoma yuko tayari. Namaanisha na wewe sasa chukua simu yako kiganjani. Mimi nimeshashika simu hii na watumie marafiki zangu kwenye grupu zangu za WhatsApp zote kwamba sasa hivi waifungulie ITV kipindi bora cha mapishi, na nimeingia jikoni, nimemkutana na rafiki yangu huyu anaitwa Shabani Kobilo. Huyu si sura ngeni, huyu ndo tunaweza kusema chief cooker hapa. Nani hotel gani?
Jamirex Hotel.
Jamirex Hotel, chief cooker Kongo kweli kweli. Sasa ndugu yangu, hebu niambie, tumeshaingia jikoni huko.
Ndio, ndio.
Tumepata makaribisho mazuri nje, tuko kwenye kilinge chenyewe.
Ndio. Ndio.
Leo watazamaji wetu umeandalia nini kwenye msimu huu wa sikukuu?
Msimu wa sikukuu.
Si unajua tunaenda kwenye Pasaka eh?
Ni kweli.
Umeandalia nini?
Hapa bwana nimeandalia pilau. Hii inaitwa Arabian pilau.
Arabian pilau.
Yes.
Ndio maana naona umeandika hapa.
Sasa mahitaji ni kama yafuatavyo. Kutakuwa na kuku ya kienyeji.
Na lazima kuku wa kienyeji.
Sasa hivi watu wengi wanasema tulipendelee kula hizi za kwetu za kienyeji kuliko zile za wenzetu.
Sasa
Hapa kuna kitunguu, maji na hii pilipili hoho.
kitunguu maji hiki, afu tena pilipili hoho. Vyote vinakuwepo.
Vyote vinakuwepo.
Na huu mchele ni wa wapi? Wa Kiera ama ni mchele special?
Huu mchele huu wa basmati.
Mfano watu hawana mchele huu. Mkoa wa Mbeya ukiwaambia mchele huu wao wana michele yao ile inafaa.
Ile inafaa. Sio kwamba haifai, ila huu wenyewe Waarabu, wale Wahindi na sisi pia humo humo tumo humo.
Tumo.
Tutakuwa na hii karoti.
Karoti.
Imekatwa cubes hiyo. Alafu kutakuwa na njegere hizi.
Vyote vinaingia huko.
Vinaenda tu vinakuwa kwenye rojo yake ile ya kupikia hii basmati na hii chicken. Kutoa rojo ile. Hapa mafuta yake yatatumika haya hapa, ambayo hii ni olive oil. Nafikiri wengi wanaifahamu olive.
Mafuta sio na rehemu.
Yani haya yanaeleweka, wengi wanayafahamu. Tutakuwa na hii binzari nyembamba kutoka Zanzibar.
Zanzibar kwenye viungo kule. Kule ndio sehemu kisiwa cha viungo.
Kwenyewe kule. Hii fresh kabisa, sio imewekwa sio kwenye makopo, sio, hapana, ni fresh. Itachanganyikwa huko kwenye hii sosi yetu. Tutakuwa na kitunguu saumu na tangawizi hii itakuwepo pamoja kwenye rojo ile ya kupikia hii kuku yetu na basmati yetu. Hapa sasa tutakuwa na viazi. Hivi viazi vya mbatata, mbatata wengine wanaita, wengine wanaita Irish, wengine, kwa hiyo majina tofauti tofauti.
Sasa
Hii mbatata. Chumvi kama kawaida, mfalme wa jiko huyu.
mfalme wa jiko. Mimi nataka nikuache peke yako sasa. Mimi nataka nikae pembeni nijifunze.
Ndio. Ndio.
Wanasema siku zote usafi ndio kitu cha msingi jikoni. Unajua kwenye hoteli nyingi kwa kuwa jiko liko ndani watu huwa hawaoni, lakini wanaweza kufanya vyovyote.
Ni kweli.
Bwana amevaa gloves. Ndio maana mimi nimeogopa hata kushika hivi vitu. So sijavaa, lakini wamevaa na kuonyesha namna gani usafi. Na kauli mbiu yao wanasema unahakikisha muda wote unakuwa msafi, au sio bwana? Clean as you go, au sio kwamba muda wote hakikisha unakuwa safi kabisa.
As you go. Smart. Very smart.
Tunaanza kumchemsha huyu kuku wetu, tumemkatakata robo robo hizi, kuku ni mzima yule. Tunamweka hapa, tunamchemsha kwanza, kisha tunafunika and then ichemkie ilainike. Tunaanza kuweka olive oil kutengeneza sosi yake ya kuja kuungia pilau yetu. Hapa tunasubiria mafuta yapate moto ili kusudi tuendelee kukaanga hivi vegetable zetu. Mafuta tuliyotumia hapa ni robo kikombe kama mlivyoona pale, robo kikombe. Usitumie mafuta mengi kwa sababu kuku yenyewe pia kule na mafuta ya asili. Naanza kuweka vitunguu, nakuja kuweka karoti, tunamalizia na hoho au wengine green pepper wazungu. Unasubiri kama dakika kadhaa kama mbili tatu hivi, wakati unakoroga tunaweka hii ni njegere, wengine green peas, wengine njegere, kwa kila mtu ana majina yake kwenye hiki chakula. Unachanganya vizuri. Wakati unakaanga hapa, havitakiwi kuwa vyeusi, hapana, vinatakiwa viwe vinakaribia kuwa brown. Naenda kuweka hii ni tangawizi. Nilisema tunatengeneza sosi kwanza ambayo imekamilika. Mtaelewa nafanya nini hapa wale wanaotazama. Nachanganya. Nimesema havitakiwi kuwa vyeusi, vinatakiwa kuwa brown. Vinakaribia kuwa brown, viwe size ya kati. Hapo unasubiri kidogo kama dakika moja mbili. Hii wengine wanaita celery, wengine wana majina tofauti. Mimi hapa naita celery. Weka. Nachanganya tena. Hii ni ule mchanganyiko wetu wa mdalasini, giligilani, vitu kama vitatu viko hapa vimesagwa, ndivyo tunavyovitumia kuchanganyia hapa, kijiko kimoja tu. Na hii nafikiri tulishaongea mara ya kwanza, hii ni binzari nyembamba ambayo ni fresh, haijasagwa. Kijiko kimoja tu, nachanganya tena. Kuchanganya wala usichoke, kwa sababu ndio vinachanganyika na vinaendelea kuiva vizuri kabisa na kupata ile rangi ambayo tunaitaka. Kisha tunaweka yule mfalme wetu ambaye anatambulika huyu. Huyu mfalme wa jiko, chumvi, wengine salti. Huyu ndio mfalme mwenyewe. Haya, kidogo tu, sio nyingi, nusu kijiko tu nimeweka.
Hapa sasa tunafunika baada ya dakika 2-3. Tunaangalia kuku yetu, nafikiri imeshakuwa tayari. Kitendo kinachoendelea hapa ni kuchukua stoku au supu wengine wanaita, ndio tunaweka sasa kwenye ile mchanganyiko wetu. Okay. Sasa baada ya hapo tunaweka kuku. Kuku lazima ukate vipisi vidogo dogo kwa sababu ya ulaji wenyewe. Baadaye pale utaona watu watavyokula kule nje. Kuna watu wengine wanataka kukatua vidogo vidogo na nini, ndio maana yake tumekata vidogo vidogo. Tunachukua mchele wetu tunamimina. Ukiona supu haitoshezi hiyo, unaweza kuongeza, kucontrol vitu vyako viwe size, viive vikiwa vyote vimekuwa size, visiive kupitiliza pia ni mbaya. Inatakiwa iwe size, kila kitu kiwe size, isipitilize. Nachanganya sasa mchanganyiko. Ukishachanganyika hivyo, unasubiri tena. Hivi hapa ni viazi mbatata kama tulivyoongea mwanzo, vinatumika pia. Hivi viazi vinawekwa baada, ukishaweka mchanganyiko wote umekamilika, unafunika kama dakika 1.5, then unachukua hivi viazi unaweka, kwa sababu havitakiwi kulainika kabisa. Unachanganya, tunafunika kumalizia ule muda wetu sasa uliobaki. Dakika 1.5 tena dakika 2 sio mbaya. Baada ya hapo tunaandaa saladi yake, tutakuwa na ama kachumbari yake. Sasa tunaanza kukata hapa. Hii unakata kubwa kubwa kwa sababu ndio inavyokuwa sawa sawa, kwa sababu haitakiwi kuwa ndogo. Hii ni laini sana. Mchanganyiko huu hapa, ukishachanganya namna hii, tunaenda wanaita wengine vinega. Kazi yake kubwa ni kuua vijidudu ambavyo vinasababisha mambo tofauti tofauti. Unaweka tu ya kutosha, sokoni, wapi, kila mahali unaponunua vitu, lakini sisi tunachukua supermarket. Nafikiri hapa tuna hakiki. Unajua ni vizuri sana kukihakiki kitu wewe mwenyewe. Weka na chumvi kidogo. Hapa tunakuwa tuna tendo la kuosha. Ina maana tunaoshea na hii funua. Kitendo tunafanya sasa hivi, tunaugeuza mara moja. Iko tayari. Inaonekana kabisa. Iko Tayari sasa tunaenda kupakua
Na mimi kama kawaida bwana, nakuja hapa ili kuona hitimisho la hii safari ndefu kutoka Jamirex, pilau la Kiarabu, au sio bwana?
pilau yetu hapa. Ndio. Ndio. Arabian.
Arabian pilau.
Ewa. Sasa hawa Waarabu hawa wanapendelea sana kula na mchuzi wao kama huu wa kanazi kidogo na nini pembeni.
Hivi na wenzetu nao wanaita pilau pia.
Ukisha nani na saladi yao utaiona kule, nimesha nani kule.
Shaandaa.
Nishaandaa. Sasa naanza nikupakulia hapa.
Fanya haraka bwana, unajua unanichelewesha mimi, akili yangu yote kwa hapo hapo.
Aha, okay. Ah, okay, sawa, sawa.
Kuku kuku wawe wengi kidogo, si unajua bwana?
Ndo maana naweka sawa mambo.
Unatafuta lile.
Lile lenyewe. Kidari. Ewa.
Unajua sisi Waarabu tunapenda penda kuku.
Na umefanana nao kweli bwana.
Twende kazi. Sasa hii ndio eneo langu muhimu ile, mwisho mwisho kabisa.
Kuku nimekupunja.
Ongeza nyingine, ongeza kidogo.
Aha.
Pilau kuku, yes.
Ewa.
Hicho.
Ewa.
Sasa.
Hapa sasa hizi karoti karoti na nini.
Kwa hiyo ndio hii ni portion ya mtu mmoja.
Hiyo hii mtu mmoja.
Mtu mmoja ambaye ni mimi yani.
Yes. Ambao ni wewe umekuja na kuhudumia sasa.
Kwa hiyo unasema na kamchuzi kidogo.
Hapo sasa wewe unapenda kamchuzi?
Kamchuzi kidogo.
Aha, sasa ngoja tu, unajua mchuzi
Muhimu, muhimu.
unawekwa kwenye kabol kidogo.
Kale kanini eh? Bwana msaidizi, hebu leta haraka haraka.
Usichanganye kwa sababu unaweza utapoteza rangi.
Itapoteza rangi yake. Mtazamaji, ukiona inavutia kwa kweli, laiti kwamba ungekuwepo kwenye hili jiko la hoteli hii kubwa kabisa, ungejua harufu nzuri ambayo inatokea hapa. Ni harufu ambayo tamanishi, tunasema hakuna mgonjwa ambaye huwa anakataa kula. Wagonjwa mara nyingi wanakataa kula chakula ambacho hakina mvuto. Na sasa piga hesabu pilau la namna hii, Arabian pilau, ilopikwa hapa Jamirex, alafu linakuwa na nyama namna hizi zilizonona, ni hatari tupu.
Arabian.
Katika msimu wa sikukuu inafaa sana hii. Mtoto wako hataenda kucheza mbali, kila dakika atakuwa anacheza nyumbani, anaangalia TV, anajua
Utapata furaha, unaleta furaha.
kule mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo huo mchuzi ni wa nazi.
Hii ni nazi na vinyanya kwa mbali kama unavyoona weupe wa nazi huo hapo.
Wao wanatoweza wanasema wenyewe.
Hii sasa mwingine anapenda, mwingine anasema mimi nataka kutafuna hivyo kuku zangu.
Mimi napenda.
Na wewe unapenda? Sawa sawa.
Unaweka pembeni kidogo hapo.
Hapa na pembeni namna hii.
Yes.
Hapa kachumbari au wengine wanasema salad.
Saladi. Ndio hii hapa bwana, mimi vitu vyote naviona hapa.
Hiyo hapa. Sasa wewe naona unataka haraka haraka.
Saladi. Saladi. Ili watazamaji wetu wajue kwamba namna gani wanaweza kubadili.
Tunaenda kuchotea.
Weka pembeni tu.
Hii inakutosha hii?
Weka kwa pembeni hapo kidogo.
Haya.
Inatosha, naam, naam.
Inakutosha?
Hiyo inatosha, inatosha kabisa. Inatosha, inatosha.
Sawa.
Yes, weka vizuri hiyo. Sasa hii shika hiyo.
Hii sasa naishika.
Na mtazamaji, kinachoonekana hapa ni kile ambacho tulitamani kuona hitimisho ama mwisho wake. Cha msingi ni kubadili tu utaratibu wako kwa msimu huu wa sikukuu. Hebu toka tu na familia yako siku moja, njoo hapa Mwenge Jamirex. Kwanza watoto watafurahi, umewatoa outing, lakini pia umewalisha chakula ambacho ni tofauti na mapilau mengine ambayo inawezekana tunapika wakati wa sikukuu zote ambazo tunazijua. Ukija unakutana na kitu kingine kipya kabisa, mpaka watoto watakuwa wanafurahi. Na sasa hivi unajua tena wako majumbani, baada ya shule hizi kufungwa wako majumbani watoto, kwa hiyo wanafurahi kweli kweli. Lakini kama unaweza pia unaweza kuwapigia simu wenyewe, watakuelekeza namna gani chakula hiki kinapikwa. Pia tunakushukuru wewe, utakifuatilia kwenye YouTube ya ITV Tanzania. Bwana, neno la mwisho ndugu yangu kwao.
Neno la mwisho, karibuni sana. Kauli mbiu yetu hapa hotelini, usafi kwanza kabla ya mteja.
Usafi kwanza kabla mteja.
Usafi kwanza.
Na mimi kauli mbiu yangu kwenu nyie, endelea kuiangalia TV Super Brand, kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki. Mimi nakwambia kwamba kauli yangu mimi kwanza naonja mimi kabla ya mtazamaji. Basi.
Ni kweli.
Karibu Jamirex. Lolote chochote, ingia kwenye mtandao wao, Jamirex Hotel, fanya booking, njoo uje ukale ama jifunze kupitia kwao. Asanteni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.